Lulu, unaonekana mtu mwenye furaha sana kwenye mahusiano yako sasa hivi.
Kwani sijamaliza tayari.
Shavu limetoka. Shavu shavu.
Hamna shavu tu ni mambo mengine tu. Yaani bana labda kijacho tena anaifuata tena. Sasa hivi kahamia kwenye mashavu. Sio mbaya.
Kwa kumaanisha Amber ni mjamzito ama?
Hilo la kwako.
Umesema labda kijacho, so it means unamaanisha.
Yote mimi si mwanamke bwana, nikiongeza wapi mtoto wangu kashakuwa ule mkubwa, nikiongeza double double sio mbaya. Mbona watu wanafanya double na mimi naweza nikafanya tena double tena deka. Double deka nikaita wawili watatu hivi.
Yule mshikaji hatujawahi kumuona umemposti hata sura hata mara moja. Kwa nini?
Sitaki.
Na inavyosemekana ni kwamba ni mshikaji wa mkoani, kwamba mjini hujaona wanaume ndio maana umeenda mkoani,
Wewe kwa mkono.
na inasemekana kwamba mahusiano yenu ni ya ugomvi ugomvi mara kwa mara, mara mmegombana, mmeachana, mara Mziwanda amesuluhisha.
Wewe ni bwana story mimi sijui, yaani sielewi.
Eh? Ni kweli, si ndio eh? Ni mshikaji wa mkoani.
Hamna bwana. Sio mkono hata hapa pala.
Mahusiano yenu yalianza kipindi gani?
Muda mrefu tu.
Sasa mbona unamficha ficha? Tatizo nini?
Mume wa mtu vipi? Hata akiwa mume wa mtu lazima nimfiche, hata akiwa mpenzi wangu mimi ndo nachagua wa kumweka. Kwani mume wa mtu aibiwe? Kwani uliambia mume wa mtu aibiwe nani? Kama wewe ukae naye sawa, mimi namuiba tu fresh. Alafu tunaenda sawa. Yes.
Lini sasa labda utamweka hadharani watu wamjue?
Tumweke lini hebu tumweke?
Soon tu. Soon ataikuwa hadharani, kwa hiyo mkae tayari.
Shemeji wa taifa, mama mmempania.
Atakuwa shemeji wa taifa eh?
Hata leo itakiwa tuje naye sema tu tumechelewa kidogo.
Hapa ni nini kinachokufanya usiweke mahusiano yako public kwa sasa hivi?
Mimi sijawahi kwanza kuweka gani, yani mapenzi yangu ambayo ilikuwa wazi ni baba mtoto wangu ni mmoja tu. Sijawahi kumwekaga mtu mwingine tofauti na yeye. So sipendi kwa sababu kuna vitu vilinikuta nikaona sitaki, ya nini mimi? Kwa nikae nitulie kidogo ni relax. Mambo yani watu wanakuwa wengi kwenye mahusiano, mnajikuta marafiki kama wote mnashare mtu mmoja. Kisa yuko na AMBER LULU ya nini sasa? Sitaki, mimi sitaki kushare. Mimi napenda changu peke yangu, afu mimi na wivu, kwa hiyo sipendagi mazoea. Siwezi kugombana na mtu, siwezi kugombana na kila mtu. Kwa hiyo nataka tu niepushe shari na waja, sitaki shari, hata nitafute hela.
Kimaanisha hivyo Amber alishawahi kushare mpenzi na rafiki yake mmoja.
Inatokea eh. Sio mara moja. Shika marafiki bao, sijui.
Ni rafiki yupi huyo? Ni huyo ambaye tunamfahamu au?
Unaweza ingia kwenye DM ya mwanamume wako kukuta nikasema, "Hey shame, hey shame vipi?" Si ungemwambia mimi simu yangu mpigie ongea naye. Kwa sitaki hayo mambo.
Okay, Amber, vaa viatu kama mwanamke mwenzako, vaa viatu vya amesema Ubeto. Labda kwa moment ambayo pia inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ingekuwa ndo wewe, comment yako ikoje?
Sio ingekuwa na mimi, hata mimi mwenyewe nishapitia situation. Mtoto anapewa baba kama sita hivi. Unajua unajifeel kama mama, unajifeel kama da imekuwaje. Ina maana watu wanakuona kama hujielewi au watu wanakuona vipi, lakini unajua macho ya watu pia sometimes mnakosea sana. Hata kama kitu kipo lakini kwenye mtoto sensitive sana. Yaani mtoto ni kitu ambacho ni sensitive sana yani. Unajua unapoongea mtoto afu vitu mitandao vinakaa. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Mtoto akija kaona yeye mwenyewe akalailema. Sasa mama baba yangu nani? Unaelewa? Kwa hiyo tunaweka watoto wetu katika mazingira sio mazuri. Watu watuangalie na sio wavae viatu vyetu kwamba kuna mama. Watu watuangalie na sisi. Wasiangalie tu kwa faida yao. Kwa sababu hata sisi kiundani tunaumia. Huyu mtoto utamwambia nini? Vitu vinaishi kama hivi. Unamueleza nini? Yaani kwamba naye anakuwa sasa ni nani? Akiangalia anafanana na huyu. Kama kweli. Hiyo DNA ni mtu kuwaza sio kweli. Na kumchukua mtoto kumpeleka DNA ni yani kama unamdhihaki mtoto, unajua eh? Sio kitu kizuri.
Wewe kipindi kile umejifungua mwanaume wako alitaka mfanye DNA?
Hajawahi kutaka kwanza. Yaani angetaka yani mpaka leo yani asingekuja kumuona mtoto. Kwani ningempa mtu mwingine? Yaani mimi sio shida zangu.
Kwa nini sasa?
Angeenda kumwambia mtoto wako DNA. Kwa nini uniamini sasa kama ni mtoto wako? Yaani kwa nini? Kwa nini michizi? Mpaka je kuambia ni mtoto wako?
Lakini wanadai kwamba wanaume wengi asilimia kubwa sasa hivi wanalea watoto ambao sio wa kwao.
Mimi? Lea ndo Mungu akusaidie kama una kizazi. Lea huyu ambaye wa mwenzio. Ni kweli kulea ni si binadamu kama binadamu mwingine. Kwani kuona mtoto unaonekana pia ni mwanaume. Kwa lea hata mwenzio sio mbaya. Mimi mwenyewe labda nilelewa na baba wa kambo sio wangu, najuaje?
Mahusiano yako na baba mtoto wako yakoje sasa hivi?
Yako mazuri tu, tunapeana hai, tunahudumia mtoto.
Mfano wewe mtoto labda lini?
Eh?
Mtoto.
Takuzalia mimi wa pili usijali.
Ananisalia Amber. Nini sasa hawezi au?
Ana mtoto kumbe huyo. Dullvani mtoto.
Sasa swali langu mimi najuaje kiuno chake baba?
Kwa sababu unasema utamzalia mtoto wa pili. Sio kwamba
Najuaje kiuno chake?
Mtoto bado ila soon inshallah. Yeah.
soon lini sasa?
Soon tu. Sasa soon vipi? Muda ndo huu.
Mtu mnampangia, eti jamani mnampangia mtu mtamletea Pampers.
Talazimisha. Eti kamwajini Uchebe ana mic moja kule, sio vizuri. Wewe Uchebe. Uchebe. Njoo bana huku. Njoo bana huku.
Huko kumehappen.
Ana mic moja ujue yule. Umekuja kama nani?
Wewe mnafiki sana.
Hivi ni kweli Dullvani ndo comedian ambaye analipwa fedha nyingi sana kwa sasa hivi?
Hiyo sio haja ya kuuliza hilo. Yaani hilo jibu mzee. Hilo sio la kuliuliza. Unaulizaje sasa?
Kwa sasa hivi mtu akimhitaji sasa Dullvani kwa haraka haraka sasa akuandalie kiasi gani?
Wewe ukitaka unihitaji nihitaji, alafu ndio tutaongea biashara.